Mimi naitwa Leonard Ngeleja na ndio mbeba maono wa Mwangaza Hope Foundation.
Mwangaza Hope Foundation ni jina au ni maneno yaliyoandikwa. Je, utaweza kutuelezea ni nini maana ya Mwangaza Hope Foundation?
Mwangaza Hope Foundation ni taasisi ambayo inataka kuleta mwanga kwa jamii, na inaleta mwanga kwa jamii kwa kuwaelimisha watu elimu ya maisha, kutoa elimu ya maisha ili kusudi watu wapate kujielewa na waelewe namna ya kuendesha maisha yao na namna ya kujijenga kiuchumi na namna ya kujijenga kihuduma na namna ya kujijenga kutokana na vipawa vyao mbalimbali.
Ukiwa mbeba maono au mwanzilishi wa Mwangaza Hope Foundation, ni nini hasa umekilenga katika foundation hiyo?
Mimi nimelenga sana sana kuisaidia jamii kwenye hili eneo la maisha, kwa sababu unajua elimu yetu ya Tanzania kwa mfano inamfundisha mtu ili aweze kuajiriwa, anaenda kuajiriwa, kuapply kazi ili aajiriwe. Na ukiangalia pia taasisi za dini nazo zimejikita sana sana kwenye elimu ya kiroho zaidi, lakini haiwafundishi watu wao namna gani wanaweza kuendesha maisha au wanaweza kutoka kwenye maisha. Maana unakuta watu wanaaminishwa labda mtu aombewe ili apate utajiri au ajae nguvu za Mungu, milango ya baraka ifunguke. Lakini hivyo vitu watu wengi wameamini kwa muda mrefu, lakini ukiona kwenye maisha yao bado hawajapata zile, hawajashuhudia kweli hayo mafanikio. Na hiyo ni kutokana kwa sababu wanashindwa kujua kwamba maisha yana kanuni zake ili uweze kufanikiwa.
Bwana Ngeleja, kwa ujumla umezungumzia elimu ya maisha. Je, kwa elimu hii ya maisha sasa umezungumzia kama eneo la mjini au hasa hasa labda wanavyuo na watu kama hao. Je, unazungumziaje kwa wale walioko kijijini na hatimaye hata watu wazima?
Sisi foundation hii inakata across the population, kwa maana ya kwamba kwa mfano kijijini, elimu ambazo tutakuwa tunazitoa hapa kwenye kituo, tutakuwa tunaleta wataalamu mbalimbali, kwa mfano mabwana shamba waliobobea au watu waliofanikiwa kwenye kilimo au watu waliofanikiwa kwenye ufugaji, ili watu wawaeleweshe kwamba mimi niliwezaje kufikia kwenye mafanikio haya, ili waweze kujifunza kutokana na mambo ambayo watu wameyafanya na yakafanikiwa. Kwa hiyo itakuwa ni mchanganyiko. Kuna semina za vijijini, kuna semina za wanafunzi kuwafundisha mambo ya career development na kuwafundisha namna gani wanaweza kujijenga zaidi, kuendesha vitu vyao au kuanzisha vitu vyao badala ya kutegemea ajira tu.
Mpaka hapo tayari tuko katika eneo la wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Je, vipi kuhusiana na mikoa mingine hapo Tanzania?
Tunaanzia hapa. Unajua kazi ya kuendesha maono ni gharama. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kuendesha, milango itaendelea kufunguka, tutawafikia sehemu mbalimbali. In fact, kwenye kituo hiki unaona hili jengo ni jengo la kwanza tu, lakini tunategemea kuwa na majengo mengine. Tutajenga restaurant, tutajenga hostels, kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna hosti hata watu wa kutoka mikoa mingine wakija hapo wanajifunza. Kwa hiyo itakuwa kama ni formation center ambayo inaleta watu mbalimbali na inatoa watu mbalimbali wameshabadilika katika fahamu zao na fikira zao.
Hapa tuko eneo la kanisani na kilichojengeka kwenye mindset za watu ni kwamba kama ni eneo la kanisani basi watakaohusika sasa ni Wakristo. Je, unazungumziaje wa Tanzania kwa ujumla wao?
Hapana, ukiangalia kwenye lebo yetu ya jengo hili tumeita Adonai Hall. Adonai Hall kwa maana ya kwamba hili litakuwa ni hall ambalo lina hosti vitu vyote kwa pamoja na halitakuwa na kanisa. Na ndio maana hujaona kuna msalaba mahali, maana tunajua kwamba kutakuwa na challenge ya kuwapata wengine kama tutalifanya hili liwe ni kanisa. Kwa hiyo tumelifanya liwe hall ili kusudi tutaendesha ibada huko mbeleni, lakini pia liweze kutumika hall hii kwa ajili ya kufundisha hizo elimu za maisha, na watu wasijisikie kwamba kama wako kanisani hivi, lazima kuwe na huo uwanja mpana wa kuwapata watu wote.
Wewe umesema kwamba wewe ni mbeba maono wa Mwangaza Hope Foundation. Je, maono yako yamechukua muda gani mpaka leo kuja kufikia kiwango hiki au usawa huu ambao leo tunazungumzia kitu kingine?
Maono haya ni yatoka utoto, maana nilikuwa na ndoto ambayo nilikuwa naiota. Mara nyingi mimi nilikuwa naiota ndoto hii kwamba ninafyeka msitu, njia inatokea, watu wanapita, wanaelekea kwenye mafanikio yao.
Sasa nimetembea na hii ndoto mpaka nimeweza kuifikisha mahali hapa, baada ya kuwa nimegundua kwamba watu wengi katika akili zao ni kama wamebeba msitu mzito. Wanahitaji kuwa na institution ambayo inawasaidia ili waweze kuona mwanga kwamba hii ndiyo njia nataka niipitie.
Nini ushauri wako kwa wale ambao tayari wana maono lakini hawaoni lango la kutokea mpaka hatimaye kuja kufikia maono yao?
Maono ni gharama. Maono ni gharama, na ni kweli ukiamua kuendesha maono ni lazima ujifunge kibwebwe. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwanza waanze kujidevelop wao wenyewe, na watu wengi unakuta watu wanapotelea hapo tu kwenye maono lakini hawayatimizi maono yao. Kwa hiyo wajijenge kwanza kibinafsi, waweze kuona, washuhudie hayo mambo wanataka kuyafundisha katika maisha yao. Hata wakianza kuimplement, wakianza kuyafanya, watakuwa na usemi na watakuwa na kitu cha kushuhudia kwa watu.
Mimi nikushukuru sana Bwana Ngeleja.
Asante sana.